Habari, Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za Baraza la Mitihani ka jana 2023, na jumla ya wanafunzi 572,359 walisajiliwa kufanya mtihani huu katika jumla ya vituo 6382, wakiwemo wasichana 310,248 sawa na asilimia 54 na wavulana 262,111 sawa na asilimia 46. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 97 sawa na wanafunzi 555,222. Aidha, wanafunzi 17,137 sawa na asilimia 3 hawakufanya mtihani huu pamoja na kuwa walisajiliwa. 427 waliofaulu, wasichana ni 250,147 sawa na asilimia 53 na wavulana ni 221,280 sawa na asilimia 47. Ubora wa ufaulu ambapo tunazingatia ufaulu wa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule tisa tu zilizopata wastani wa daraja la F. Faulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8, wa somo la physics ni asilimia 71.86. Waliofanya vizuri kwa masomo yote mawili ya chemistry na physics imeongezeka katika gredi A, B, C na D. Kwa upande wa somo la biology ufaulu wake ni asilimia 70.09. Ufaulu wa somo la commerce ni asilimia 81.02 na ufaulu wa somo la bookkeeping ni asilimia 78.62. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya. Sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo b mtihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha nne kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa.